Uamuzi wa Kenya wa kuwafungulia milango raia wa mataifa wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki yani EAC kufanya kazi nchini humo umepokewa kwa mitazamo tofauti na wananchi. Ikumbuke kuwa juzi waziri kiongozi wa Kenya ambaye pia ni waziri wa mambo ya nje wa taifa hilo Musalia Mudavadi alibainisha kuwa wamefanya mabadiliko kadha katika sheria za vibali kwa wageni wanaofanya kazi nchini humo. Mudavadi amesema uamuzi wa Kenya uliochapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali Desemba 17 mwaka huu unawaruhusu raia wa Afrika Mashariki kufanya kazi kwa kuonesha tu stakabadhi za uraia wa mataifa wanayotokea ndani ya jumuiya. Tumezungumza na baadhi ya wananchi kutoka Kisumu, Kenya na Dar es Salaam, Tanzania.
If you look at the health sector, we've a lot of healthcare workers who have been trained and they don't have a job. So it means that Kenya cannot
Ukitazama sekta yetu ya afya ina watu wengi ambao wamesoma lakini hawana ajira. Hii maana yake ni kwamba Kenya haiwezi kutimiza hayo mahitaji ya kuwapatia ajira wanaotoka nje ya nchi.
a workforce that's coming from outside the country. So the other day that Cuban doctors came to Kenya and paid better than Kenyan doctors.
Kwa mfano, hivi karibuni kulikuwa na madaktari kutoka Cuba waliokuja Kenya na wakawa wanalipwa vizuri kuliko wenzao wazawa.
There was a lot of push and pull on why whatever the services that Kenyan
Ilizua mivutano sana kwa sababu huduma walizokuwa wanatoa zinaweza kufanywa na madaktari wetu ambao wamesomea kazi hizo hizo. Kwa hiyo hili la serikali kufungua milango ya ajira kwa ajili ya wana Afrika Mashariki naona halina tija kwa sababu hata rasilimali zilizopo hazitoshelezi.
So trying job market East African countries, it's not going to because the first thing you have to get the resources for employing these people.
Swala ambalo tunalifurahia sasa sisi kama vijana kwa sababu kwamba linafungua pia nafasi za ajira. Hao ambao wanatoka kutoka mataifa ya kigeni wanaweza wakakuja na wakaanzisha biashara humu nchini. Hivyo ni swala ambalo unajua kwamba litafungua milango ya kuajiri vijana, na hata sio vijana pekee yake ambao watakuwa wananufaika, ni wengi watakuwa wananufaika kwa masuala kama haya. Hivyo tutafurahia sana tukio kama hili.
Hiyo itatusaidia sana as a country to grow economically. Pia it's going to develop our businesses zenye tuko nazo katika nchi yetu ya Kenya. Pia hapo kitambo ama hapo awali tulikuwa na biashara ambapo ungekuwa unalipa tax na mambo ingine ndio uweze kufanya biashara hapa nchini, lakini ikiruhusu hivyo watu waingie hapa Kenya waanze kufanya biashara we hope that hiyo biashara itakuwa biashara mzuri.
Na jambo la heri sana Kenya lilolifanya kwa sisi wasomi ni fursa kubwa ambayo ikijitokeza kwetu inatupa fursa na kutumotivate sisi tuendelee kupambana sana hapa nchini, ukizingatia elimu inayotolewa Tanzania ni elimu ambayo inafuzu international, kwa hiyo itakuwa ni kazi rahisi sisi kuperform katika nchi zingine.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, kitendo cha fursa kama hizo kutokea nchi jirani kwetu na tulivyokuwa na ushirikiano mzuri, itakuwa sababu ya sisi vile vile vijana ambao wenye malengo ya kusema tunasoma lakini hatupati ajira, kumbe inawezekana tukapata ajira kwa nchi jirani.
Nimepokea vizuri kwa sababu naenda kufungua milango ya wananchi wengi kupata ajira.